Likawa lina upuuzi tu. Hapana, likiwa ni andiko na ni sahihi, waweza wewe kulisoma, fahamu yako ikawa kuna pale ambapo imekomea, usiweze kuvumbua mazingatio yanapatikana ndani yake, na mwingine akalisoma akapiga hatua moja mbele badala ya pale wewe ulisimamia, na mwingine akaenda labda hatua mbili na tatu. Hiyo ni mambo yanapatikana ndani ya dini yetu tukufu, katika mafundisho yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafikia umri wa baligh bado, inaeleweka vizuri. Mzee wake Abdul Muttalib ambaye ni babu yake, alivyoona ninaelekea kidogo pagumu na pazito, wakati wowote mimi naweza nikamuitika Mwenyezi Mungu, lakini pembeni hapa naye mjukuu wangu baada ya mama yake Amina kufishwa, ninamlea mie. Huyu mzee ana vijana watoto wake wengi sana, lakini akapiga picha mzee amelalia mgongo kwenye timu la watoto wangu. Mtoto mwenye imani kidogo anaweza kumlea huyu ni fulani, kinyume na ndugu zake wengine. Hivyo akamwita kijana wake Abu Talib, akamwambia Abu Talib, mwanangu, hali nimo ndani yake, nina kijana mdogo sana, anampeleka kwenye malezi yake. Lakini historia inazungumza, kana Abu Talibi qalilul mali kathirul iyal. Wakati anamchukua mtume wa umma bado ni kijana mdogo. Abu Talib mwenyewe uwezo wake kipato kidogo, halafu nyumbani ana vichwa vingi, ana watu wengi anawahudumia, lakini kipato chake kidogo sana. Lakini mzee ndio kisha nirithisha huyu mtoto, ni mlee, ni ndugu yetu, ni kijana wangu. Akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kumlea. Mtume bado ni kijana mdogo, alitazama mikono mingi kwenye sahani, mzee anavyosumbuka, na hii inaonyesha hifadhi alivyolindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa na busara toka kwenye utoto wake. Alitazama akamwambia, baba, ninakuomba ukijaliwa kutoka kwenye mizunguko yako kabla ya kulala na mazungumzo. Mtoto mdogo sana. Abu Talib alimtazama akamwambia ndiyo. Kabla ya kulala, Mtume alimsogelea mzee akamwambia, baba yangu, ndiyo unatulea na ndugu zangu, lakini ninaona tuko wengi sana, halafu mzee unasumbuka sana, kipato chako kidogo. Mimi ninakuomba baba, kama ungenikubalia, tukijaliwa kuamka asubuhi niende kule ambako wengine wanashinda kule katika kufuga, kuchunga mbuzi, kuchunga nani mifugo ile na kadhalika, na hivyo niombe kazi kule kwa wenye mifugo, naweza kupata kazi fulani ya kuchunga mifugo ya watu, wakinipa chochote. Haya Mtume anayafanya liyukhaffifa an ummihi faqara, ili ampunguzie baba yake mdogo ile arubu ya ufakiri. Nikipata chochote nisaidie na mimi, kazi unayo nyumbani ni kubwa. Abu Talib anatazama, haya ni maneno yanazungumza mtoto mdogo, hajafikia umri wa baligh, anaona maajabu sana. Alimruhusu akamwambia, mwanangu, ukiamka salama nenda. Na hapo ndio ilianza kazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuchunga mbuzi. Historia inazungumza. Waislamu, anahama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoka Maka anaijia Madina. Alivyofika Madina, kuna siasa moja aliitumia mwanzo kabisa. Anafika Madina, wakaipa inwani ndani ya vitabu, wanasema almuakhatu baina almuhajirina wal ansar, kuunganisha udugu baina waliotoka Maka na hawa jamaa wenyeji wa Madina. Anaunganisha udugu, huyu ni wa Maka na yule pale ni wa Madina. Bwana mshike mkono huyu, nenda naye, huyu ni ndugu yako, na ukifa anakurithi, na huyu akifa wewe unamrithi, Mwenyezi Mungu alivyoona wamekaa vizuri sasa, wale watu wa Maka akaja kubatilisha hilo, ikawa ambaye anamrithi mtu ni yule ambaye wanakutana kidamu, ana nafasi ya kurithi. Ule udugu akauvunja baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya malengo kuwa yamefana, malengo yamefika. Kwa hiyo anaunganisha udugu, akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mtume kuunganisha kwake udugu, yuko jamaa anaitwa Saad ibn Rabia. Huyu ni jamaa katika wakazi wa Madina, Saad ibn Rabia katika maansar wa Madina. Mtume akamtazama Saad ibn Rabia akamwambia, Saad, njoo mshike mkono yule. Saad ibn Rabia akajikuta ameunganishwa udugu na sahaba kutoka Maka anaitwa Abdurrahman ibn Auf, wakashikana mkono wanakwenda. Saad ibn Rabia hakuchelewa, alimuweka ndugu yake Abdurrahman ibn Auf kwenye kikao, anamwambia, ndugu yangu, tayari tumekuwa ndugu. Inni aktharu lansari mala, nataka nijitambulishe mbele yako. Mimi unavyoniona katika hawa maansari wa Madina niko kifua mbele kwa mali, ninamiliki kweli. Unavyoniona ni kigogo katika mali. Tizama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa akina kalia bado, yeye anajitambulisha, anajiweka wazi, inni aktharu ansari mala. Unavyoniona Abdurrahman ndugu yangu, katika watu wa Madina mimi ninamiliki kweli, nina mali. Sasa ninachoomba, faqsim mali nisfaini, nataka nizilete mali zangu mbele yako, wewe mwenyewe uzigawe sehemu mbili. Nataka nizilete mbele yako, wewe mwenyewe uzigawe sehemu mbili, fungo uchukue na sehemu nyingine uniachie. Walia mraatani, nina wake wawili, mimi nimeoa wake wawili. Fanzur ajabahuma ilaika, tizama, peleleza katika wake zangu, utazame yule ambaye utaona anakufurahisha, yule ambaye utaona anakuvutia kwa kiasi fulani. Fasamiha li, kisha niibie siri, naambie yule yule ndio mwenye nimefurahika naye. Mimi nakuruhusu, ni wake zangu, peleleza, penya penya, pita, utizame yule, utaona ndiye anakuridhisha huyo, niambie tu naye siri, nimempenda yule. Fasamiha li utaliquha, mimi ninafika namwacha, nampa talaka. Fa idha nqadat iddatuha, eda yake ya talaka ikimalizika, fazawija, fika unamuoa wewe. Tizama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaona raha ya ule udugu umeungwa na Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fazawija, fika unamuoa wewe. Abdurrahman alimtazama akamwambia, ndugu yangu, leta mkono. Akampa mkono, kisha anamwambia barakallahu fi malika wa ahlika, Mwenyezi Mungu akubariki kwenye mali zako na akubariki kwa wake zako, watu wako wa nyumbani. Mungu akubariki kwa vyote ulivyoviweka mbele yangu, lakini kitu ninachokuomba, aina suqukum, soko yenu hapa Madina iko wapi? Ndio kitu ninachoomba. Mungu akubariki. Mali hizo unataka uzilete tugawe fungu mbili? Hapana. Mungu akubariki. Halafu na wake zako bakia nao, Mungu akubariki. Lakini utakuwa umenisaidia. Aina suqukum, soko yenu iko wapi? Hapo Madina. Baba, nishike mkono, nielekeze sokoni, nionyeshe tunaranguaga hapa, tunauza hapa. Bwana, ukirangua hivi utafeli wewe, utakwama. Feni ya kuchuza hapa Madina ni hivi, ukipita hapa ni vile. Nionyeshe, nitambulishe soko, nitambulishe soko, nitumike jasho yangu. Huyu ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu sahaba ajma'in. Mwenyezi Mungu aridhie masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Rabia anampeleka sokoni Abdurrahman, anamuonyesha na kumtambulisha soko. Kijana anaanza kazi ya biashara, kuuza na kununua, anakwenda hivyo, siku zinakwenda. Siku moja anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum ya Rasulullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akazungumza maneno akasema, mahyam mahyam, neno la Kiarabu la kushangaa, wewe umekuwa nini wewe? Mahyam. Mtume Anashangaa, siku nyingi hawaonani na Abdurrahman, wewe ni nini? Kitu gani kimekutokea? Manake anamuona sahaba wake mashavu yamejaa, amependeza, amenawiri, hana dalili ya ukimbizi kutoka kule Maka, amekuwa mbele kuliko hata labda wenyeji wake wa Madina. Mtume akasangaa, Mahram, umekuwa nini wewe? Halafu isitoshe anamuona tayari ana rangi ameweka zaafarani kwenye uso wake, dalili ya kuwa mtu kaoa. Akamwambia tazawajtu, nilioa ya Rasulullah, nilioa. Mtume akatazama akamwambia, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu akubariki kwa mke wako. Mtume anatabasamu, ana masahaba wangu wanafika kwenye kitu kizuri, anawapenda. Mwenyezi Mungu amemsifu kama baba kwa watoto wake, amefanikisha sahaba. Mtume anafurahishwa na hilo, nimeoa. Na hii mashekhe wanitolea kila mara zingatio, huyu yuko Madina na mtume yuko Madina, akaoa, mtume hajajua sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya kuwa mambo yao yalikuwa madogo, yatosha wewe kuoa ndoa ukawakusanya mashahidi wako wawili, wali wako wa ndoa na mama harusi yupo na we baba harusi. Hawa ni watu watano, ndoa imefika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, watu watano wanakula kilo ngapi za wali? Watamaliza vilo vingapi vya nyama? Maharagwe kilo ngapi? Hii ni gharama ndogo sana. Watu watano, ndoa imefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdurrahman akafunga ndoa, Mariam akamwambia nimeoa ya Rasulullah. Mtume anamwambia Abdurrahman, sasa niambie, ulimpa mke wako mahari kiasi gani? Abdurrahman anaongeza kitu kinamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, nilimpa kiwango cha kutosha cha dhahabu. Mtume anasema Allahu akbar, subhanallah. Sahaba amekuwa na mali ya kutoa, anampa mama dhahabu, ninakuoa zawadi ni dhahabu. Mtume anafurahishwa na hilo, anaona hali imekuwa nzuri. Huwezi kuwa chopi ukatoa dhahabu kumpa mama na mahari yake ni dhahabu. Mtume anafurahishwa na hilo sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, nikasema ni visa viwili ninavianza kwenye khutba yangu. Kile cha kwanza, Rasulullah anakaa na baba yake, anamuomba kwenda kufanya kazi ya kuchunga mbuzi ili nipunguze kidogo harubu ya ufakiri nyumbani. Nikipata baba, unaweza kupata ugali na mboga, mimi nikachangia hata chumvi. Mtume sallallahu. Huku pembeni Abdurrahman anamwambia ndugu yake wa kupangwa kiudugu Saad ibn Rabia, nionyeshe soko nikafanye kazi. Anafanya kazi na Mwenyezi Mungu anambariki. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaiga hilo kutoka kwa kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika haya tunatoa zingatio, ndugu yangu Imamu, ukisoma vitabu vya kidini ukavitazama, utawakuta vigogo ambao wako mbele katika hii dini, kwenye elimu ya dini. Tuache labda masahaba, yuko mtu nenda kwenye tarjama ya Anas Malik ibn Anas ambaye anaitwa Imamu Darul Hijra. Malik ibn Anas, imamu wa Madina, kiti cha kufutu katika msikiti wa Madina. Huyu mzee pamoja na kufutu kwake, wanazuoni wanazungumza, wanasema hawezi kufutu Madina sual na mlima wa Madina yuko hai. Ndio Imam Malik rahimahullah. Lakini Imam Malik akawa katika tarjama yake ukisoma, alikuwa pia anafanya biashara, anafutu Imam Malik, anaenda amezama ndani kwenye masala za fiqh Imam Malik, na wakati huo huo anabanda anarangua perfume, mafuta uzuri kutoka sehemu, na ndio anatambulika kwa kuuza mafuta uzuri Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Ukichukua zama minal muasirin, miongoni mwa wanazoni ambao kidogo tumediriki siku zao za nyuma, Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ambapo akiisoma mtu hadithi akakuta wameandika wasahahahu al-Albani, Albani akaivalia miwani akaiweka okay, hii hadithi naipokea hania maria, maana sina tatizo nalo, menda Albani alisahihisha hadithi. Muhadithu zaman Imamu wa hadithi katika zama hizi Al-Albani anafishwa Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Baada ya kufa kwake kwa siku mbili tatu, tangazo familia inaitisha kwa kila yule ambaye alikuwa amewekeza kazi kwa Sheikh Albani kwenye banda lake, ofisi yake, anatengeneza saa za maamuma. Imam Albani, saa imekwama, inapoteza majira. Albani anaivalia miwani, anashika spare za saa, anafungua, anachokonoa, na labda muda amekupa, unakuja kutazama saa yako tayari inatembea, iko sasa. Watu wanafahamishwa tayari shekhe amemuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Kila yule ambaye labda shekhe alikuwa na nani ya amana yake sana hivyo na kadhalika, aje kwa ushahidi, ajieleze, achukue amana yake. Huyu ni Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, anazisahihisha hadithi na huku yuko na majukumu ya kazi, anakaa akizitengeneza saa, ndiyo kule amewezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu shekhe, ndugu yangu imamu, haijawa aibu, laisa min alaib, sio aibu wala sio fedheha. Imamu kuja kuwaswalisha watu, ametoka chini ya gari kwenda kukarabati injini ya gari, anakuja kuswalisha watu, ni fundi mekanika, ni imamu. Alhamdulillah, tunasema jamii inakwenda vizuri, sio aibu na sio fedheha. Imamu kuja kuwaswalisha watu, tayari ni fundi seremala, ametoka kuranda mbao, anatengeneza vitanda na viti vya watu na kadhalika, na hivyo sio aibu. Hii ndiyo dini, sio aibu kwa imamu kuja kuwaswalisha watu, ametoka kwenye mashine, ni fundi cherehani, anashona nguo za watu, ana ofisi, yeye ni fundi cherehani, sio aibu. Sio aibu kwa imamu kuja kuwaswalisha watu, ametoka shambani, ni mkulima, sio aibu. Sio aibu kwa imamu anakuja kuwaswalisha watu, tayari amefika, ametoka kuleta bidhaa, ni mfanyabiashara, sio aibu. Huu ndio Uislamu. Lakini ni aibu pale unamkuta imamu ni fundi mbao, tayari akisogezwa kwenye uimamu, vijana wamezaliwa nyuma wakiambiwa huyu ni fundi mzuri wa vitanda na viti, vijana wanakataa. Hapana mama, kwa sababu kiwanda alifunga tayari, yuko msikitini, lillah wa elfu kumi kumi lillah. Subhanallah, Sheikh, haya ni matatizo, haya ni matatizo. Sheikh, endeleza ile fani ambayo amekujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo walivyokuwa wasomi wale tukiwasoma ndani ya vitabu, si kwamba walikaa macho yakasinzia kwenye misahafu na vitabu tu, hapana. Walikuwa na barnamiji ule ameweka. Kuna wakati wa kunukulu vitabu na kuna wakati yuko kwenye majukumu yake ya kimaisha. Wote walikuwa wafanyakazi. Bali ukitazama dini yetu ukaisoma vizuri, soma Qur'an. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah aha wadharul bay. Siku ya Ijumaa haki wako sokoni, wako kwenye maduka wanauza, wadharul bay. Swala imenadiwa Ijumaa, si kwamba Ijumaa mlale, leo ni mapumziko, ni sikukuu. Hapana, ni sikukuu ndio, ni siku kubwa, ina mambo makubwa, lakini kafanyeni kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anawatuma wadharul bay, acheni kwanza kuuza, fungeni, kisha nendeni mkafanye kazi. Na mkishapata Ijumaa, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, nendeni mkatumike kazi za apprentice. Sambaeni tena kwenye ardhi, msiendi kulala, tumeisha sali sasa tu. Hapana, nendeni tena mkafanye kazi. Wadhkuru llaha kathira, na wakati wote mko mnafanya kazi zenu, ni Ijumaa, siku ya dhikri kwa wengi, mtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Uko kwenye mbao unaranda na tasbihi unamtaja Allah. Uko kwenye kazi zako ni fundi mekanika, spana yako unamtaja Allah. Uko kwenye kazi yako labda ni muosha magari na kitambaa chako unamtaja Allah, na ni siku ya Ijumaa. Hii dini ambayo haikuweka hata likizo ya mapumziko ya wiki, dalili ya kuwa ni dini ya wachapakazi, dini ya wafanyakazi, dini ya Uislamu. Huyu uzembe na uvivu umetoka wapi? Ndugu yangu Muislamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alituwekea kwenye Idi, tunaita Idi kubwa. Yule amejaliwa uwezo achinje. Wewe unachukua tufundishwe achinje, achinje. Tukiwa Waislamu Burundi wamechinja Waislamu 5,000, manake tumechinja vichinjwa 5,000. Kwa mustawa wa ulimwengu vichinjwa vingapi vimekwenda? Waislamu wamemwaga damu ya vichinjwa vingapi? Vingi sana. Hii ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu anatuambia madam ni mwaka 2017 tumechinja, utakuja mwaka 2018 tutatakiwa kuchinja tena. Kumbe vile tumechinja 2017 tufuge pia tupate vya kuchinja 2018. Huo ndio Uislamu. Sio tuchinje chinje tu vitakwisha shekhe. Wanani watafuga? Tunakaa tu Idi kubwa kila natafuta vichinjwa na chinja. Wafugaji katika Waislamu wako wapi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuashiria kitu halafu anaiacha busara yako ifanye kazi. Meda mahaba nimetoa hiki, niwekeze kingine kitu hapa. Ile lugha wanasema kata mti panda mti. Kwa hiyo umechinja, fuga pia. Hii ni kazi anatupa mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi Waislamu? Lakini sikitiko, unakuta hiyo Idi tunachinja Waislamu mifugo mingi sana. Wapo watu matulio, wengine wanahangaika huko na kadhalika na hivyo, na hawa tunaowanunulia mifugo si katika sisi, wanafidika sana, na labda inapanda bei sana katika wakati ndio wakati wa kukusanya pesa za wajinga, napanda bei sana. Wakati mambo yangekuwa kinyume chake, mambo yangekuwa kinyume, kama ni wao imani yao na watuma kuchinja, halafu wanakuja kununua kwa Waislamu ndio wenye vichinjwa. Wallahi hawa jamaa wangejituma kufuga haraka iwezekanavyo, kwa sababu haridhie huyu tajiri na haya mamali, yeye anapiga hesabu, anaona mengi sana. Watu baada ya muda watakuwa mbali sana. Kumbe tufuge wenyewe walivyo na muono, lakini sisi muono hatuna, tunatazama hapa karibu. Mfano mdogo ambao uko hai miaka 1990 ndugu zetu wale.